Kumkuta ni ngumu tena. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha kwa kina baadaye. Andika kichwa cha somo kinasema mashimo ya kichawi. Andika kichwa cha somo kinasema mashimo ya kichawi. Hebu nisaidie kusema mashimo ya kichawi. Sio mashimbo, sema mashimo ya kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia tena, sema mashimo ya kichawi. Hili ndio neno ambalo Mungu ametupa siku ya leo tuweze kwenda nalo. Na Mungu anataka watoe watu leo kwenye mashimo katika jina la Yesu. Unaweza usinielewe saa hizi, utanielewa baadaye. Utakuja kujiuliza, kumbe maisha yangu siku zote nilikuwa naishi, kumbe niko ndani ya shimo. Yes. It is possible kabisa. Ukawa duniani tunakuona kabisa unakula chips huku, lakini unaishi ndani ya shimo. Leo Bwana ameachilia neno hili kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye mashimo katika jina la Yesu. Before I continue, kuna mtu yote ana ushuhuda? Ushuhuda wa namna yoyote, kama upo, nyosha tu mkono. Siku ya kukaribisha. Nyosha tu mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tena mashimo ya kichawi. Roho Mtakatifu, inaomba unipeleke spidi. Ni mapenzi yangu unipeleke spidi kwa sababu ya ibada hizi mbili, lakini mapenzi yako yatimie. Amen. Mashimo ya kichawi. Kuna mtu anajiuliza kwa nini mtumishi wa Mungu anasema mashimo ya kichawi. Anajaribu kupekenyua kwenye senta ya ubongo wake, anajiuliza ninamaanisha nini ninaposema mashimo ya kichawi. Ninaomba unisikie kwa umakini sana. Na hebu sema kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya usingizi. Nakataa roho ya usingizi. Sema nitasikia kwa umakini ili niweze kufunguliwa. Yes. Kuna mtu unaweza ukashangaa ulishaenda kanisani miaka na miaka, alafu siku ya uponyaji wako inakuwaga siku hii. Siku ya muujiza wa mtu waga inakuwa ni siku moja. Sasa ukipata nafasi ya kuisikiza ibada, isikize kwa umakini sana. Pengine ndo tobo lako liko hapo. Yamkini kuna mtu ndo leo maisha yake yanaenda kubadilika baada ya hili jambo kuweza kulijua na kufunguliwa hapo. Mashimo ya kichawi. Nisaidie kusema mashimo ya kichawi. Sasa kuna mtu anajiuliza kwa nini ninasema mashimo ya kichawi? What do I mean ninaposema mashimo ya kichawi? Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanajikuta ni mafarisayo, wanapenda kuchokonoa chokonoa vitu. Wanafundisha tu mambo ya kichawi chawi. Hawafundishi watu kwa habari ya Mungu, kwa habari ya upendo, kwa habari sio ya nini makanisani. Sikia nikwambie, hata nikufundishe kwa habari ya upendo, kwa habari ya nini, kama haujafunguka kwa habari ya nguvu za giza, uwe una upendo, uwe una nini, hakuna mahali utasogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatutakiwi kujajiana kwa message ambazo kila mtu anayo. Kila mtu Mungu amemuita kwa namna yake, na kila mtu Mungu amempa ujumbe wake. Na mimi leo Mungu ameniita katika kizazi hiki kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye vifungo vya uchawi na waweze kuwekwa huru. Uliyeko hapa na kutangazia uhuru katika jina la Yesu. Hata kabla ibada haijaisha utauona uhuru wako katika jina la Yesu. Mashimo ya kichawi, of course, ni kitu ambacho yamkini unaweza kuwa hujakisikia sana kwa watu au hujakisikia mahali popote, lakini ni mambo ambayo yapo na watu huwa wayasemi. Chochote unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili, jambo lolote unaloliona kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho pia lipo. Nyumba kwenye ulimwengu wa mwili zipo, kwenye ulimwengu wa roho pia zipo. But you have to know kwamba katika hizi ulimwengu mbili, ulimwengu wa roho Na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho haya ya nyama. Ulimwengu wa mwili ndio huo ambao tunatazama, tunaiona miti. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kule ndio originality ya vitu vyote. Kule ndio asili ya vitu vyote. Chochote ambacho unakihitaji kinatokea kwanza huko, ndio kinakuja huku. Ugonjwa wote uliokupata ulitokea kule, ndio matokeo yakadhihirika huku. Utasa wote uliokupata ulitokea rohoni kwanza, ndio ukadhihirika huku. That's why wajanja wa rohoni tunashughulika kwanza na mahali pa chanzo. Tunaenda mahali penye original ili tuweze tukachokonoe huko huku mambo yaweze kukaa sawa katika jina la Yesu. Injini ya mambo yote unayoyaona duniani yanatokea rohoni. Uchafu wote unaoona duniani umeanzia rohoni. Na mimi leo Mungu anaenda kukufungua huko huko rohoni katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ninaposema mashimo ya kichawi ni jambo la kawaida na ni mambo ambayo yapo, ila hautonielewa mpaka unisikilize. Kuna mtu anajiuliza kwa nini nasema mashimo ya kichawi? Kwa nini katika madhabahu ya Ligibo tunahubiri hubiri sana, hata kama tutahubiri mambo gani, lakini tunapiga uchawi? Watu wa Mungu, one of the thing ambayo imefelisha watu wengi kwenye dunia hii ni kitu kinachoitwa uchawi. Ni kitu ambacho watu wengi hawakisemi, lakini ndio kitu ambacho kimekuwa kikwazo kwa watu wengi. Watu wengi mliumbwa na mambo makubwa, watu wengi mliumbwa na ndoto kubwa, watu wengi mliumbwa na nafasi kubwa, lakini haujawahi kuingia kwenye hiyo nafasi. Ni wachache wanazozingia, kwa sababu kuna watu ambao wanaitwa wachawi, wapo kwa ajili ya kuzuia maisha ya watu. Kama ulivyoona kwa Mungu kuna makuhani na shetani pia na makuhani wake. Makuhani wa Mungu ndio kama hivi unavyoona, kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani pia na makuhani wake, kuna wachawi, kuna waganga, kuna wasihiri, wasoma nyota au wanaitwa wanajimu, alafu na nini, wapunga pepo, alafu na wengine wanaitwaje? Wapiga ramli. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana makuhani na shetani ana makuhani. But moja ya makuhani ambao wanamfaidisha shetani, wamemvunia shetani mavuno makubwa, ni watu wanaitwa wachawi. Mimi hao watu nitaendelea kuwapiga mpaka siku naingia kaburini katika jina la Yesu. Sio kwamba naingizwa, mimi siingizwi kaburini. Yaani Mungu ndiye atanilaza mimi, sio mchawi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mimi nimeitwa kabisa, nimekuwa designed kwa ajili ya kudili na hawa watu, na mimi nataka tudili nao ipasavyo ili maisha yetu yaweze kubadilika. Mambo mengi unayoyaona watu wanapitia, magonjwa, sijui nini, uharibifu, ni wachawi. Huku duniani mnadanganywa kwamba kisukari, ameumwa kisukari, dalili ni kwamba alikula vitu fulani na nini na nini. Imetokea ni utasa, homoni zijabalance. Hamjawahi kujua kwamba vitu vingi vina mahali vinatokea. Na shetani anawapenda sana watu ambao wana sources za wana fakti za madaktari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo ujue siri nyingi zilizojificha. Baada ya hapo utaamka siku zote kwenye maisha yako na utawashughulikia, wataanguka katika jina la Yesu. Kwa hiyo kwa nini tunazungumzia wachawi? Kwa sababu wachawi wapo, uchawi upo na unatenda kazi. Hebu kataa usingizi kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho ya usingizi isikubebe. Nataka usikilize neno, ufunguliwe leo. Haleluya. Wachawi kwenye Biblia. Kuna mtu anajiuliza sasa, kwa nini tunafundisha wachawi? Wachawi kwenye Biblia, neno wachawi kwenye Biblia limeandikwa mara 20. Neno wachawi kwenye Biblia liko mara 20. Ndio utajua kwamba kumbe ni kitu cha kawaida. Neno uchawi kwenye Biblia liko mara 14. Neno mchawi kwenye Biblia liko mara 8. Neno kuloga kwenye Biblia, kuloga liko mara 2. Neno kubashiri liko mara 3. Neno kupiga ramli liko mara 4. Neno kutazama bao liko mara 1. Kutazama bao, si mnaelewa eh? Siku moja kuna mtu mmoja Alinitumia ujumbe wa ajabu. Alikuja hapa nikamtabilia. Sasa alipofika kule akanitumia message WhatsApp. Mtumishi, naomba unitazamie huyu. Anasemaje sijui wana Kiswahili fulani, sijui naomba uniangalizie. Nikamwambia mimi ni mwangalizi. Wewe unanifanya mimi mganga, mimi nikuangalizie. Eti naomba uniangalizie mdogo wangu kazi zake haziendi. Nikuangalie. Yaani ile ile kauli tu alisababisha sikujibu message yake. Wewe ukaniambia mimi ni mwangalizi. Anayefunua siri za hapa ni Roho Mtakatifu. Mimi sio wa kuangalia. Waganga ndio wakaangalizie huko, ambao wamezoea kuwachanja kwenye makalio, sio mimi wa kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndio huwa anafichua kwa vile apendavyo. Mimi siwezi kusema kitu nje na mapenzi yangu. Sikuweza kumshangaa kwa sababu yule mtu alishazoea kwenda kwa waganga. Kwa hiyo neno yeye kuangalia ni kitu cha kawaida. Haleluya. Neno shetani kwenye Biblia liko mara 51. Neno ibilisi liko mara 29. Neno pepo lipo mara 142. You see? Kumbe mambo ya giza yalikuwepo kitambo hata kabla hujakuwepo. Kwa hiyo wewe ambaye unaenda tu kanisani unadanganya tu kwamba amani ya Bwana iende na wewe. Sikia, kuna vingi vya kujifunza kabla ya amani ya Bwana iende na wewe. Watu wanahitaji waje kanisani wapokee majibu ya maisha yao. Mnahitaji kuja kanisani muweze kufunguliwa vifungo vyenu, sio tu kwenda na amani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama mahali ulipo kwa dakika moja. Simama, simama. Jinyoshe nyoshe kwanza. Ibada ilianza saa 11 asubuhi. Saa 10. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nakataa usingizi. Nakataa usingizi. Sema roho ya usingizi niachie kwa jina la Yesu. Amen. Kaa. Haleluya. Naomba unisikilize. Kwa nini shetani anataka usinzie? Hawataki usikie hiki kwa sababu kuna jambo linataka kutokea. Mwambie mwenzako kuna volkano inaelekea kulipuka. Rudia tena, mwambie kuna volkano inaelekea kulipuka. Haleluya. Si ungeniongezea besi ya mic. Kwa hiyo mambo ya uchawi yapo. Mambo ya uchawi yapo. Yaani kwenye mambo ya duniani hapa, watu wa Mungu, naomba unisikilize vizuri. Iwe unataka au hautaki. Kuna vitu eti kwa sababu ya, kuna mtu mmoja nilikutana naye bwana, nilimshangaa sana. Tena sitaki kuficha, ni kaka yangu mmoja hivi. Ananipigia simu ananiambia, unajua masuala ya uchawi haya ukiwa huamini havikukuti, yani ukiwa uvitamki tamki huwa havitokei. Uchawi ni wewe mwenyewe, ukiwa unavitamka na kuviamini vinakupata. Nikamwambia okay, kwa ukiwa utamki havikupati eh. Nikamwambia kwa nini una deni la milioni 100 sijui na ngapi unadaiwa? Kwa nini unapelekwa mahakamani kila siku? Kwa nini ukisafirisha mzigo kwenda nchi za nje, umesafirisha magunia 300, mnakuja kuhesabu mnakuta magunia 200, mnakuta magunia 200, mnakuta magunia kama 260, 40 yameenda wapi? Je, kuna mtu aliingia kwenye gari akayashusha? Ah, uchawi mimi siamini. Sikia nikwambie, uamini usiamini, kutokuamini kwako hakuzuii uchawi kutenda kazi. Nadhani kuna wengine pia mlikuwa na hiyo slogan ya kijinga kwamba hivi vitu usipoviamini havifanyi kazi. Sikia nikwambie, wachawi hawana huruma kiasi hicho. Wachawi hawana huruma kiasi hicho. Mama mmoja jana tumekutana naye mahali, tulienda kwenye msiba mahali. Yule mama kila siku namfuata, namwambia we mama, sasa ndugu yake amekufa, lile tatizo la ndugu yake limehamia kwake. Nikamwambia inakuwaje? Anambia na mimi sasa hivi shingo imeanza kuziba, shingo inaziba pumzi. Nikamwambia he, inakuwaje? Anasema lakini mimi siviamini tu, nitapiga tu sala ya mama yetu na hilo swala litaondoka, uchawi hauwezi kunipata. Wewe naomba unielewe vizuri, hata sisi wengine tulikuwaga hivyo hivyo. Tena shetani anawapenda watu sana ambao wanajifanya kwamba focus na mambo yako, usiamini amini kama kuna mambo ya giza. Wewe unafikiria ni rahisi? Ukiona watu wamekaa kwenye viti unasikia ni rahisi. Ukisikia mtu ni mbunge unafikiria ni kwa sababu ya juhudi tu ya kusoma.
Hakuna kinachomweka mtu kwenye nafasi kama sio Mungu, kuna shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tatizo ulichukulia kirahisi sana. Labda degree yangu na masters itaniweka pale. Sikia, apart from degree na masters, kuna kinga lazima mtu awe nayo nyuma. Yes, waganga wanapenda kutumia hicho Kiswahili, wanaita kinga. Hebu sema kinga. Mwambie mwenzako una kinga gani wewe? Mwambie mjini kama huna kinga wanakuporomosha. Mwambie mjini kama huna kinga wanakulaza chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchawi, kutokuamini kwako hakuzuii usikupate. Eti amisi amini hawezi kunikuta. Kile akiogopacho mtu ndicho. Listen, kwenye uchawi uogope usiogope, unaweza ukalogwa. Mpaka watumishi wanalogwa. Nilienda kijiji fulani Sumbawanga, lile kanisa hakujawahi kuhubiriwa mada yoyote ya uchawi. Wakifika tu, Bwana Yesu asifiwe, amina. Mungu anataka tuishi kwa upendo, amina. Mungu anatupenda tutaenda, amina. Yaani wao wanafarijiana tu siku zote. Hakuna kuhubiriwa mada kanisani. Siku ninaenda kanisani, nilikuwa na mke wangu yule pale. Ninaenda lile kanisa, wanasema hawajawahi kuhubiri chochote kinachohusiana na uchawi. Mungu akaniambia ili kanisa lilishafungwa, huyu mchungaji walishamfunga. Listen, wachawi wanaweza wakakufunga mpaka wakakuamulia cha kuhubiri. Wewe unafikiri ni rahisi? Wanaweza wakakufunga wakakuamulia cha kuhubiri. Mimi nilipofika lile kanisa nikapiga kwenye mshono wa uchawi. Kumbe michawi ilikuwa mle kanisani imejaa. Nikashangaa joto la ghafla limeanza. Sumbawanga kuna baridi sana. Goli joto linatoka wapi? Kumbe mle ndani kumejaa wachawi. Malaika wakaanza kushughulika mle ndani. Listen, nilipiga, nilipiga, nilipiga. Na kuja kumaliza ibada. Kumbuka mimi ni mgeni nimealikwa. Na kuja kumaliza ibada hivi, labda nimpe mkono mwenyeji wangu, mchungaji wangu na washirika wake, wamekimbia. Muulizeni, si huyu hapa, mnafikiria leo tani. Mimi nilipiga uchawi kiasi kwamba nilivyoenda vita ilikuwa wazi. Yaani tumefika ibadani tu hapa mwanzoni, yani dakika 2. Naanza, Bwana Yesu asifiwe, amina. Leo tunajifunza mada fulani. Niliposema tunajifunza mada fulani, kanisa zima puu. Kanisa zima wakalala usingizi ndani ya dakika 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nikashangaa watu wengine Jamani, sichekeshi, ndicho kilichotokea. Mwambie mwenzako Sumbawanga, ukienda na wanga wako utupe ndo uende kule. Ndio maana panaitwa Sumbawanga. Jina maana ya jina Sumbawanga, Sumbawanga kilugha chetu kule Sumbawanga kutupa, yani kutupa kitu kama hivi, unatupa leso, ndio tunaita kusumba. Kwamba ninapotupa kitu kwamba ndio sumba. Kwa mfano natupa leso, nasema ndusumba, ndusumbi leso, ndusumba leso. Nimeanza hadi kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutupa kunaitwa kusumba. Wanga mnaelewa wote maana yake. Kwa hiyo Sumbawanga maana yake ni kwamba ukienda kule tupa nini? Unaukuta original kule. Kwa wewe huku umekuja na uchawi wako feki, ukienda kule utaukuta wenyewe original. Kwa hiyo ukienda ukiwa ni mtumishi ambaye madhabahuni upo unahubiria watu, baadaye usiku upo kwenye pembe na wanawake wa watu, baby you know me I love you. Ukienda kule wanakulaza sokoni. Unaamka na boxer, mtumishi wa Mungu, umeenda kuhubiri, wanakuamsha sokoni tena saa 3 asubuhi na boxer. Watu wanapita, mtumishi wa Mungu, vipi unaweza kuhubiri tena? People don't joke, kule watu hawajoke. So ule ukienda kama uko serious na Mungu, uwe serious na Mungu. Na ukienda lazima waje wakujaribu. Mimi pamoja na kwenda na moto wote, nikafikiria wataogopa. Walikuja kujaribu. Wakadondoka juu ya bati wawili. Sasa usiku ule kuna baridi, afu kumbuka nimetoka Dar. Mimi natoka Dar, nimekaa miaka mingi Dar, kwa nishasahau ile hali ya ubaridi. Na nikasema hapana, kutoka nje siwezi. Ngoja niwaache wateseke teseke. Mungu ni mwaminifu. Nikamwambia Mungu waache wakae masaa mawili hapo juu ya bati, yakiisha waondoke.
Kwa kweli masaa mawili kwao yalikuwa nani? Unajua bati ilivyokuwa la baridi la Sumbawanga wewe unalijua? Kule unaamka asubuhi unakuta msingi umelowana kama vile mvua ilikuwa imenyesha. Walipigwa pale, walipigwa masaa mawili yalivyoisha, Mungu akawaachia wakaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka kanisani wanajaribu. Nahubiria watu hivi, kichwa cha somo kinaitwa kufutwa. Tena hiyo nilifundisha siku inaitwa kufutwa alama za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mchungaji, si mama mchungaji, sio katibu. Ile meza ya viongozi kule mbele ya kanisa wote wamelala. Mke wangu tu ndo yuko macho. Anashangaa, hivi mimi nilijua naota, unajua. Unajua sio jambo la kawaida. Kanisa zima limelala. Sumbawanga ni kwa ajabu. Kanisa zima limelala. Watoto wote kanisa zima ni mapepo. Watoto wote wamejaa mapepo. Yaani hivyo kuombea watoto hivi wote chini mapepo. Yaani ni mapepo. Sasa unajiuliza hili ni kanisa ni nini? Lakini sikizi wote mchungaji anaenda, nendeni na amani ya Bwana. Mungu ametubariki. Hakuna adui anaweza kuku kwa Kiswahili cha Sumbawanga, hakuna adui anaweza kukuvamia. Ukiwa na Yesu tu una uhakika wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutajifunza kwa habari ya wokovu. Wangapi wanafahamu lafuzi ya Sumbawanga? Wangapi wamewahi kukutana na watu wa Sumbawanga wanavugia Wafipa? Nadhani mnanielewa. Kaka, habari ya asubuhi. Jana nilikuja kukutafuta wala hata sikukukuta mwe. Nikamuuliza Ino kwamba ameenda wapi Grace, wakaniambia eti ulikuja huku shambani. Ndio kuongea kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, mwambie wachawi wapo na wanafanya kazi. Usipowafanyia kazi watakufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mwanangu Abigaili anasemaga nimeamua kufanya kazi. Yeye akija kwenye ibada anasema nataka nikafanye kazi. Anajua mahali wachawi walipomtoa. Sikia, kuna wengine tunajua mahali wachawi walipotutoa. Wengine hatukuja kwa Mungu kirahisi, kuna mahali wachawi walitutoa. Kwa hiyo kuna mahali kwa kweli ukija ukikaa unasema nashukuru yule mchawi alichonifanya, alisababisha niwe sala, niende mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni njia ya Mungu pia. Kuna wakati Mungu akitaka kukusaidia inabidi aamuru wachawi wakutese. Kuna njia pia ya kumwambia shetani muingie yule mtu awe na adabu. Kwani mimi kuna mtu nilikuwa nimemlipa kodi kipindi fulani, nimemlipa kodi akabalaluka, anasema hataki kunipa mkataba. Nikamwambia shetani kamuingie ugeuke kuwa kifafa ili ajifunze. Niliposema tu hivyo, kesho yuko ofisini chini, anakuja kushtuka hospitali. Hospitali wakiangalia hamna tatizo, yuko na nyie tu hapo, unashangaa mtu ulimi chini. Kuna watu wakamwambia wewe kuna mtu umekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya yapo. Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa mchawi. Kwani uchawi ni nini? Ni pale unapoanza kunikatisha tamaa. Na wewe pia ni mchawi. Ninapokuambia Wakusale huwezi kubadilika, mimi ni mchawi wako. Ninaposema Wakusale wewe utabaki kuwa hivyo hivyo, mimi ni mchawi wako. Ale, uchawi ni maneno. Na grade ya kuwa mchawi inaanzaga hatua kwanza ya kuwa na wivu. Ukianza kuvuka wivu, wivu ukianza kukomaa sana, unaingia kuwa mchawi. Hebu sema kwa jina Yesu. Sema Bwana Yesu, niepushie roho ya kichawi. Nyie mnafikia uchawi ni kitu cha kutisha. Tatizo nyie mmeshakalili kwamba uchawi mpaka wale wanaokuja kwenye manyumba yenu usiku wamevaa manguo. Hapana. Mtu anayeongea maneno negative na wewe pia ni mchawi. Kwa sababu yale maneno yanakuja kukuharibia. Halo. Ninafuta kila maneno waliokutamkia mabaya kwa jina la Yesu. Wanaweza kuwa ni ndugu zako kabisa wa karibu, waliongea kwenye hali ya kucheka. Unajua mara nyingi, hebu chunguza zile jumbe ambazo huwa zinatoka mahali mnacheka. Mara nyingi zile jumbe huwa zinakuwa kwa watu wengi huwa zinakuwa zimebeba uhalisia. Halo?
Mtu anaweza kuwa anaongea anacheka, lakini kumbe anakufunga kwenye ulimwengu wa roho. Chochote mlichozungumza mkiwa kwenye soga za ucheshi na kifuta kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Ndio maana Biblia inasema msiketi katikati ya msiketi barazani pa nini? Pa wenye mizaa. Katika kitu Mungu anakichukia ni mizaa. Ndio maana mimi nimekataaga. Cha kwanza nikataa mtoto wangu asiende kulelewa kwa babu zake. Asiende hata kusalimia. Kwa nini? Unakuta libabu tu limemchukua mtoto eti mke, mke. Wewe hujajua nini kwa nini nasema vile? Kuna mitoto leo inakuja haiolewi inatusumbua makanisani. Kumbe lilipozaliwa babu yake alikuwa analishika, huyu ni mke. Wewe ulijua tu anatamka tu kwamba it's just a normal word, kwamba anatamka tu kwamba mke. Kumbe ule mtoto kwenye ulimwengu wa roho alishabadilishiwa hatima. Halo? Kwani kuna watu simko hapa mnaosumbuliwa nao si bibi zenu? Bibi zenu ndio wanawasumbua. Alafu ukifuatilia sijui bibi ndiye alikupa jina. Ulijua bibi anakupenda. Huyu muiteni jina langu kabisa huyu. Hey, huyu kamefanana na mimi shavu. Mimi nafuta chochote cha urithi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa naomba nipige hatua nimalizie. Nipe ushirikiano tu nimalizie. Sasa mada yetu inasema mashimo ya kichawi. Na wote tumegundua kumbe uchawi upo. Sasa mashimo ya kichawi ni vitu gani? Kwanza kabla sijakufundisha kwa habari ya mashimo ya kichawi, kuna kitu lazima ukielewe. Siwezi kukufundisha kwa habari ya mashimo ya kichawi alafu hujamjua mtu ni nani. Sema mtu. Mwambie jirani yako mtu ni nani. Mwambie wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huku duniani tumezoea kuambiana wakisema wewe ni nani? Naitwa Francis Mwanakulia. Wewe ni nani? Naitwa Santos Mwaipungu. Hivi ni vitambulisho vya huku duniani. Ulishawahi kujiuliza mtu ni nani? Ulishawahi kujiuliza mtu ni nani? Halo? Ninaposema mtu ni nani, kuna mtu hatanielewa. Nataka nikuchambulie kwa makini sana. Fungua kitabu cha Luka. Tunaanzia Luka sura ya 16. Tutaanzia mstari wa 19 na kuendelea. Luka sura ya 16. Tunaanzia mstari wa 19 na kuendelea. Inasema hivi: akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote za anasa. 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa, alichukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri akafa akazikwa. Narudia tena. Hebu nisaidie kusema, ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu, na yule tajiri naye akafa akazikwa. Rudia tena, ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu, na yule tajiri akafa akazikwa. Sasa hujaanza tu kujiuliza, anasema maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Mbona huku duniani huwa tunasema mtu amekufa, yule aliyechukuliwa na malaika ni nani? Mwambie jirani yako ni nani? Mbona huku duniani tunasema tumemzika kwenye makaburi ya tumemzika huyu mtu, mwili wa marehemu upo kwenye hospitali ya Temeke, mwili wa marehemu upo kwenye hospitali ya nini ya nini hapa makumbusho mnaita Mwananyamala. Huyu ambaye anasema amechukuliwa na malaika ni mtu gani? Mwambie ni mtu gani? Kama analala jirani yako mwamshe. Leo nataka niwaamshe usingizi. Kuna watu walishalazwa usingizi. Mnaona huko analala ni matokeo ya kile ambacho alishafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu sema masikini akafa akachukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Unajifunza kitu hapo baba, kwamba sasa mtu amekufa, lakini scriptures inatuonyesha kwamba akachukuliwa tena mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Ina maana huyu mtu sasa, si mbona tumezika mwili? Mbona tumeshamzika? Yule wa kwa Ibrahimu ni mtu gani? Kuna mtu anaanza kupata picha ya mtu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaanza kupata picha ya mtu ni nani. Anasema akafa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu, na yule tajiri akafa akazikwa. Lakini pia kuna kitu kingine, kumbe mtu anaweza akachukuliwa. Kumbe kuna mtu anaweza akachukuliwa. Na hapa maandiko yanasema Lazaro alichukuliwa na malaika. Kumbe kuna mtu anaweza akachukuliwa. Tuna malaika wa aina hizi mbili. Kuna malaika wa aina hizi mbili. Kuna malaika wa nuru ambao ni wa Mungu, na kuna malaika wa giza ambao ni wa shetani. Hakunaga malaika mzuri, eti hakunaga malaika. Hakunaga shetani mzuri na shetani mbaya. Shetani ni shetani na malaika ni malaika. Sasa kwa nini leo wanaitwa mashetani? Kwa sababu ya uovu. Kumbuka shetani maana yake ni adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wote asili yao walikuwa ni malaika. Biblia inasema hivi, kumbe Lazaro alichukuliwa na malaika. Kumbe mtu anaweza akachukuliwa na malaika. Umenisikia kijana? Kumbe malaika anaweza akakuchukua, lakini inaweza ikategemea ni malaika wa aina gani. Anaweza akakuchukua malaika wa nuru au malaika wa giza, inategemea umekufa kifo cha aina gani. Haleluya. Ndio pale narudia kusema, mkisikiaga mtu amekufa, kuna mambo mawili. Kama alikuwa na Mungu, wanaokuja kumpokea, wanaokuja kumchukua ni malaika wa Mungu. Na kama alikufa kwenye dhambi, huwa anakuja kupokelewa na malaika wa giza. Tena nikawapa condition hii, one of the thing, watu ambao wamekufa kwenye vifo tata, utakuja kugundua mara nyingi huwa wanapiga kelele, wanatupatupa miguu, wanapambana kufungua macho, kwa sababu wakati anakata roho, macho yake ya rohoni yalianza kufunguka, yakauona ulimwengu wa roho, yakaanza kuona mashetani yanayokuja kumpokea. Mengine yana vichwa vya samaki, mengine yana makwato, mengine yana nini, yanafanya sherehe kwamba mtu wetu tumempata. Akianza kuona lile tukio, hajawahi kukaa aone kabisa, anaanza kupiga kelele. Ndio pale mtu unakuta anatupa miguu, hataki kwenda. Haleluya. Mwambie mwenzako kama imefika, imefika tu. Mwambie ni heri ukachukua maamuzi mapema, usisubiri mpaka yakukute ndipo uweze kuchukua maamuzi. Mtu aliyekufa na Mungu, yeye anapokata roho, na yeye pia huwa anapambana kufunga macho yake, kuyafungua. Lakini akiyafungua yale macho ya rohoni, yanapofunguka, huyu mtu anaanza kuona malaika wanakuja kumpokea, na wale malaika wanakuwa wanapendeza. Kumbuka viumbe vya Mungu vina utukufu. Kwa hiyo mara nyingi hao watu huwa wanakufa katika furaha. Mwambie mwenzako katika furaha. Mwambie tena katika furaha. Wewe unakuta mtu amekufa hapo, sijui shuka lenyewe limekunjwa lipo chini hivi na hivi, hicho sio kifo cha furaha. Huyu alikuwa anapambana, kuna vitu aliviona. He, huyu mama ambaye tumeenda jana msibani, wakati tumeenda hospitali, kuna vitu alikuwa anaviona. Anapambana, hey, wananifuata, wananifuata. Alikuwa anapiga kelele hivyo. Namwambia mama, okoka. Hapana, siwezi. Wewe mwambie mama yako aokoke. Ah, unajua sisi ni makatibu kule, ni makatibu wa nini? Makatibu wa jumuiya. Kwa tukifanya hivi tutaonekana ni wasaliti. Listen to me. Ukatibu wa jumuiya hukupeleki mahali. Swala la wokovu ni la mtu binafsi. Haleluya. Nimemshauri yule mama siku ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Okay, nikasema kama umegoma kumitikia Yesu, ngoja tuje hivyo hivyo. Tumeenda. Kuna siku tumeenda hapo kumwombea, nikamwambia Michael, huyu tayari ashaenda na maji. Kesho yake tu tunaenda hivi, wanatupigia simu kwamba kauli imeshakata. Kwa nini? Alianza kuyaona mashetani yanamfuata. Unajua kifo kikikaribia vinakuja kukutembelea kwamba wewe bado tunakuja kukubeba bana. Unaweza usinielewe hii. Kuna watu ambao walishai kufika kwenye ile hali mnaita koma, sijui koma ni ile pointi ambao wameelekea ku. Alikuwa ananisimulia kisa kimoja.
Mwalimu pale alikuwa ananisimulia kisa kimoja, aliwahi kupelekwa, aliwahi kuzimia wiki nzima. Alikuwa anacheza mpira, sasa sijui ilikuwaje uwanjani, alijikuta nyoso. Katika kucheza cheza mpira alijikuta nyoso, wakampiga mpira sehemu mbaya. Kwa hiyo yeye anakumbuka kwamba ilikuwa jioni. Yeye anakumbuka kwamba ilikuwa jioni. Ikapita wiki nzima. Amekuja kuinuka baada ya wiki nzima. Na anakwambia aliinukaje? Alishangaa anaota tu ndoto. Na wakati anaota ile ndoto akaona amepanda basi. Wakati amepanda ile basi yuko na ndugu yake. Ndugu yake anajaribu kuendesha ili wampeleke sehemu, akamwambia niache niendeshe mimi, niache niendeshe mimi. Akakaa kwenye lile basi. Ameliendesha lile basi akaenda mpaka kijiji fulani, akaenda mpaka hospitali kwenye ndoto. Alipofika hospitali akashuka kwenye basi akaenda mpaka kwenye kitanda cha odini. Alipokaa kitandani ndipo akashtuka akaamka. Sasa usingepokonya steering, usingempokonya yule aliyekuwa anakuendesha kwenye ndoto, manake ndio ilikuwa imeishia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ubongo wa mwanadamu sio umesetiwaje? Ubongo wa mwanadamu hata ukizimia mwaka, ukija kuamka kumbukumbu yako inarudi pale ulipo, pale pajana. Yaani si mnafahamu wangapi mlishawahi kutumia minani za zamani hizi? Sasa sijajua kama naongea na watu wa 2000. Kuna watu wale tulitumia nani, sio DVD. Mnanikumbuka, mnakumbuka eh? Mimi nilikuwa mzuri sana kwenye kuzikunja, ambia nipeni peni. Naenda kwenye video kwa watu labda kuna hivi natoa pesa. Kwa hiyo kazi yangu ni kuzungusha ile kurudisha mkanda nyuma ili movie ishie mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka? Kwa hiyo pale ambapo mkanda umeishia, ukija kuweka ndipo unafanyeje? Unaendelea. So nilikuaga hivyo. Sasa kile kitendo cha mahali ambapo uliishia, ukichomeka flash wimbo unaendelea pale pale, ndivyo ubongo wa mwanadamu upo. Ukipigwa leo ukazilae ukakaa baada ya siku tatu, ukiamka utakuwa na kumbukumbu kwamba vipi ibada imeisha. Watu wanakuambia wewe ibada gani? Leo ni Alhamisi, wewe ulizimia kanisani siku ile. Hautokaa uamini kwa wakati huo mpaka akili inapozidi kurudi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo yule mama hatunaye tena. Na yule mama wamemchukua kichawi. Wamemchukua kichawi, wamemnyofoa. Wamemnyofoa. Kuna kiwango cha ulinzi. Sasa najaribu kuongea na ndugu yake, naye anaambia tatizo lake la yule limemuingia na yeye. Alafu yeye ukimwambia hiki anakwambia mimi ni kiongozi wa jumuiya. Listen. Hatupo hapa kwa ajili ya kuhubiria na dini. Dini hazitupeleki popote. Yesu ni kwa ajili ya faida ya kila mmoja na kwa ajili yako binafsi. Unayeniona hapa mimi ningeshakufa kitambo sana. Lakini kama ningeshikilia jumuiya na mimi, yamkini nisingekuwepo kukuhubiria. Najua yaliyonikuta huko nyuma. Haleluya. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akachukuliwa. Mtu akifa huwa anachukuliwa. Wewe unajidanganyaga kwamba watu wanakata roho. Kuna vitu waga vinakuja kuchukua roho. Mungu ana malaika wanaochukua roho. Na shetani ana malaika wanaochukua roho. Kwa hiyo mtu anapokata roho, yale mashetani anakuja anasubiria. Madaktari wanafanya yao, yanaangalia, hii leo ni siku yetu tu. Hata mfanyeje? Wanabeba karibu, wanampeleka kunakotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wengine wanapataga bahati, anaweza kabebwa hivyo, Mungu akamwonea huruma akamrudisha tena. Mungu akamwonea huruma akamrudisha tena. Mwambie jirani yako, ni heri uchukue maamuzi mapema kabla mabaya hayajakupata. Usitusumbue misibani, mara unatoa jasho, mara hutaki kuzikwa, mara sijui wanasemaga sio zina, wanasema unafunika macho wanakuta zime, sio wanasemaga zime, sijui zinafanyeje macho. Yaani mambo ya ajabu ajabu. Zinafungua macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumewazika ambao sio mpango wa Mungu. Lakini wewe uliyepo kwenye madhabahu hii utazikwa kwa mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu, kwa jina la Yesu.
Mapenzi ya mwanadamu hayatotimizwa kwako kiolela holela kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea 23 inasema, basi kule kuzimu akayainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali. Kumbuka tumeishia kwenye 22, kunasema yule maskini akafa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu, na yule tajiri naye akafa akazikwa. Sasa mstari unaoendelea unasema, basi kule kuzimu akayainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tajiri akiwa kule kuzimu baada ya kufa, anasema akainua macho yake akamuona nani? Akamuona Lazaro, akamuona Ibrahimu kwa mbali. Huyu tajiri tumemzika kwenye makaburi ya Kinondoni, lakini kule kuzimu tunaambiwa kwamba akaamka akafanyeje? Akaona. Kumbe ana macho mengine. Hivi kuna mtu anaanza kupata definition ya mtu eh? Huku tumezika ganda, tumezika mwili, lakini kumbe kule pia ana macho. Sikia, wewe uko hapa, uko mara mbili. Wewe unayejiona, yani wewe uko mara mbili. Kuna mtu ambaye yuko ndani yako na kuna mwingine yuko nje yako. Hiki cha nje ni ganda. Ili ganda huwa lina expire date. Ndio maana kuna siku tu itafika, si hivi na hivi na hivi, watalichukua ili ganda wataenda kulitupa. Wakikusaidia sana watalifukia, lakini wengine hawatawafukia, wanachoma. Kwa sababu ni nini? Ni ganda. Hili ganda halihusiani chochote na Mungu. Hili ganda halihusiani chochote na Mungu. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kinachohusiana na Mungu ni yule mtu wa ndani. Hebu sema mtu wa ndani. Rudia tena kusema mtu wa ndani. Kwa kabla sijaendelea na mashimo ya kichawi, nataka unielewe hapa kwenye mtu wa ndani. Kwa sababu kuna watu ndani hampo. Kuna kitu ulishachukuliwa ndani. Ndio maana matokeo yamekuja kutokea nje. So tukipambana kukutibu huku nje haviwezi kuwa, mpaka turudi kule ndani ndipo utaweza kuwa sawa katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika mto huu. Ah, kumbe mtu ana ulimi kabisa. Yaani huku tumemzika, kumbe kule anasikia kiu, ana ulimi kabisa, anataka maji ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka maji ya kunywa. Roho yako pia ina kiu. Roho yako pia ina kiu, huwa inataka kunywa. Kuna mtu aliniuliza siku moja, sasa wewe unavyoendaga kwenye mfungo labda milimani unakaa siku 7 bila kula wala kunywa chochote, wewe ni mwanadamu wa aina gani? Namwambia, kwani roho haili? Roho pia inakula. Roho inakula neno la Mungu, roho inakula. Au malaika wanaweza kuilisha roho yako. Nazungumza na mtu hapa. Halo? Duniani mtu amezikwa, ila sehemu nyingine analia. Biblia inasema analia. Kwa hiyo mwambie mwenzako sasa, mwambie mwenzako kufa sio kupumzika. Mkazie macho, mwambie wewe kufa sio kupumzika. Mwambie kufa ni kuhama. Mwambie nani alikudanganya kwamba ukifa umepumzika? Mnadanganyika huko duniani eti nikifa nipumzishe shida zangu. Sikia, tuna shift kwenda ulimwengu mwingine. Ukifa huku sio kwamba mateso yanaisha. Kwa mujibu wa maandiko kwamba mateso yaliendelea. Huku tajiri alikuwa anakula raha, anaenda Serena, anafanya kila kitu, lakini kwa sababu alikufa bila Mungu, alipoenda kule mateso yakaendelea kama kawaida. Sema kama kawaida. Akaenda mahali anasikia kiu, anasikia njaa, anasikia kwamba kiu, anatamani hata mtu wa kuchovya. Tena akasema achovye hata achovye kanini, katone hata kidogo aniwekee kwenye ulimi. Ina maana alikuwa na kiu ambacho sio cha kawaida. Mwambie jirani yako, mwambie kufa ni kuhama. Nadhani utakuwepo hapo ulikuwa unasema mimi bora nife nipumzike shida za duniani. Nani alikudanganya unapumzika? Hatupumziki. Na wewe hauwezi kufa.
Roho ya mwanadamu huwa haifi. Roho huwa hazifi. Roho zina umilele. Halo? Kama Mungu alivyo wa milele, naye aliumba roho yako kuwa ya nini? Ya milele. Kwa hiyo utakaye kufa kwenye dhambi, kwa roho yako itaenda kutabishwa wapi? Umilele kwenye moto. Lakini aliyekufa na Mungu, naye roho yake ina umilele. Kwa hiyo kufa sio tukio la kupumzika kama walivyokufariji. Eti tumwombee marehemu, sala ya mwisho, Mungu mpumzishe mahali alipo, mahali pema pepo. Mimi sipendagi hizo kwanza hizo salamu zenu. Eti baba mlaze mahali pema peponi. Hakuna cha mahali pema. Kinachoamua huyu mtu atakaa mahali pema au mahali pabaya ni namna alivyokuwa duniani. Haleluya. Matendo yako ya duniani ndiyo yataamua kwamba unakufa kwenye engo gani. Sikia, hata aombe mchungaji mpaka atoe meno, akuwekee na nani juu, miguu juu yako, kwamba tukimwombea tukaweka na miguu juu yake, eti atapokelewa. Hizo ni faraja za wanadamu. Tunafarijiana kwenye misiba kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, Mungu atampokea, tutakutana wewe. Yaani unajua kabisa mtu alikuwa ana mambo yake na hivi na hivi, afu mnadanganya eti mnajifariji tu kabla tutakutana paradiso. Paradiso ya nini? Eti tutakutana mbinguni. Hamkutani mbinguni, mtakutana mbuguni Arusha. Hakuna mbinguni mnakutana kwa namna hiyo. Kinachoamua maisha yako ni matendo uliokuwa unaishi duniani. Lakini sio matendo tu uliokuwa unaishi duniani. Biblia inasema ya kwamba Yesu anajitambulisha kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo njia ya kuingia mbinguni ni Yesu peke yake. Isaya hakupeleki mbinguni. Abigaili hakupeleki mbinguni. Anayekupeleka mbinguni ni Yesu peke yake, kwa sababu yeye ndiye anaye ufunguo wa mauti na uzima. Yeye ndiye aliyeshinda kwenye mauti na uzima. Yeye ndiye aliyejaribiwa na kifo akakishinda na akarudi akaweza kutukomboa na sisi. Ndiye ana uwezo wa kukukomboa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako ukifa maisha yanaendelea. Hey. Ukifa maisha yanaendelea, tena yanaendelea vizuri kabisa. Nilikuwa nasikia story ya jamaa mmoja alikuwa anasema, anaitwa Gideon Paul. Alikuwa anasema alikuwa mgodini kule Arusha. Matajiri wengi wa migodini huwa wanapenda kuua watu, wanatoa kafara. Kwa tajiri wanatoa kafara kwa engo gani? Wakitoa kafara, zamani kulikuwa wanaenda kuweka sijui mautambi, wanayalipua kule ndani, yakilipuka sijui ni mnyamba inafanyaje. Sasa yule jamaa akawa ameingia pale, alivyoenda kwa ile tambi, kumbe ndo wakati ilikuwa imeisha kolea, ikamlipukia. Kwa hiyo huku duniani watu wanasemaje kwamba bahati mbaya imetokea tu, alivyoenda pale kile kitu kimemlipukia, hali zimemfunika, sijui kifusi kimemwagikia. Mnafikiria ni kifusi, kumbe kuna mtu ameseti lada mahali anataka atoe kafara ili apate madini. Yule baba alipofanya hivyo, sikia kilichompata. Yule jamaa alianza kumsumbua, anamtokea kila mahali. Yupo na familia yake anamtokea. Mpaka yule baba ikabidi akose amani. Anamwagiza mtu, anamwambia nipelekee pesa kwenye familia ya mtu huyu, labda huyu mtu ataacha kunisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako maisha yanaendelea. Mwambie baada ya kifo maisha yanaendelea. Tengeneza vizuri na Mungu wako. Tengeneza njia yako vizuri. Kuna mtu anafunguliwa hapa. Kuna mtu anafunguliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mujibu huo, kama mtu tumemzika huku na kule maandiko yanasema na kule mbinguni ameenda kule anasikia kiu, ina maana kumbe mtu ni wa ndani. Hili ni gamba, hili ni ganda. Labda nikisema ganda ndo naeleweka. Haleluya. Hili ni nini? Ni ganda. Yeye mwenyewe yuko ndani, wewe mwenyewe uko ndani yako. Kwa hiyo kwa nini huwa tunasema umekufa? Kufa ni nini? Kufa sio tukio. Kufa ni kitendo cha roho yako kuondoka, kuuacha mwili. Roho yako ikitoka ikauacha mwili ukabaki mtupu, pale ndio tunaita umefanyaje? Umekufa. Sasa kuna viswahili kadhaa, sijui kwa nini wengine wanasema wamekata roho, wamekufa. Maskini akifa anaitwa marehemu. Tajiri akifa anaitwa hayati. Mimi nakataa kuitwa marehemu kwa jina la Yesu. Wakina marehemu ni wengi.
Wewe ushawahi kusikia rais yoyote anaitwa marehemu Magufuli, anaitwa marehemu Kanumba? Watu wakuu wanaitwa mahayati, lakini pamoja na jina la ukuu sijui hayati, bado ukifa maisha yanafanyeje? Yanaendelea. Mwambie mwenzako maisha yanaendelea. Sasa kwa nini Biblia inaonyesha hapo kwamba huyu maskini alikuwa akizungumza na Ibrahimu, huyu tajiri alikuwa akizungumza na Ibrahimu? Kwa nini Biblia inasema Lazaro alikuwa ameketi kifuani kwa Ibrahimu? Sasa wengi hapo mjajua, mnafikiria ni Ibrahimu yule. Naomba unielewe sasa. Biblia inaposema tajiri aliketi kifuani pa Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa baba wa nini? Wa imani, wote mnajua. Sasa Biblia imetumia lugha ya picha kukuonyesha kwamba Ibrahimu aliwakilisha Mungu Baba, Mungu Mwana ni Isaka, alafu Roho Mtakatifu ni Yakobo. Kwa hiyo anaposemea Ibrahimu anamaanisha nafasi ya nani? Ya Mungu Baba. Kwa hiyo yule maskini alikaa kwenye nafasi ya nani? Ya Mungu Baba. Na kilichomuingiza Lazaro, kilichompeleka Lazaro kwa Mungu sio umaskini. Maskini hapo usije ukaanza kujifariji, kumbe maskini tunaendaga mbinguni. No. No. Umaskini ni wewe mwenyewe umeamua ukupate, lakini umaskini sio kigezo cha wewe kuingia mbinguni. Tafuta hela. Tena nataka nikwambie, maskini wengi ndio wanaenda kuzimu kwa sababu wana manunguniko. Wamejaa tu laana. Tajiri akipita tu na gari vumbi kidogo, hey, wanajiona. Hey, hivi ni vya muda tu. Kwa unafikiri wao vinadumu? Unalani lani watu tu bila sababu. Kwa nini? Huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie hebu acha makasiriko wewe. Mwambie jirani yako acha makasiriko. Tafuta maisha. Kwa hiyo huyu Lazaro kilichomuingiza mbinguni sio umaskini. Kilichomuingiza mbinguni ni kumcha Mungu. Kwenye swala la kumcha Mungu hakuna maskini wala tajiri. Lakini tajiri yeye hakumcha Mungu. Aliamini juu ya mali alizonazo, aliamini juu ya fedha alizonazo. Listen to me, unayenisikiliza vizuri. Kuna wakati mwingine fedha tulizonazo, mali tulizonazo zisitupeleke kutupa kiburi kwamba tukaamini Mungu hayupo. Mungu yupo. Sijui kama namfungua mtu hapa. Na ukitaka ujue Mungu yupo, kuna wakati mwingine hizo fedha zinaweza zikafika mahali zisifanye kazi yoyote na bado ukafa tu. Kuna tajiri mmoja alikuwa hapo Lafia, ile siku naitwa niende kumwombea, ndo na siku nakuta amekufa. Nilisikitika sana. Waliniambia kwamba kila siku anatumia dawa za milioni 4. Kila siku. Anatumia dawa za 400,000. Kwa mwezi anatumia dawa kama za milioni 6, si ndio hivyo? Kila siku hii anatumia dawa za 400,000. Wametibu na kutibu, wametibu na kutibu. Ni tajiri mkubwa sana. Alikuwa hapo kwa Mamnyange. Ni mzee mmoja hivi Mchaga. Lakini pamoja na kutumia dawa za mamilioni na kufanya kila juhudi, lakini ilipofika ilifika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza njia yako angali ni mapema, usije ukafikiria pesa zako zitakufariji mahali. Tengeneza njia zako angali ni mapema, watendee watu mema ukiwa hapa duniani. Saidia watu, fanya mema kwa watu. Lakini kabla hayo mema kwa watu, uwe na access ambayo ni mlango wako ni Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sijui kama naongea na mtu hapa. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa amewakilisha nafasi ya Mungu Baba. Kwa kumbe mtu akifa huwa yupo. Kumbe ukifa kuna mahali unaenda. Umenisikia Grace? Kuna mahali unakuwepo na unaona kabisa unafanyeje. Una kumbukumbu na unakumbuka kabisa niliwahi kuwa na ndugu zangu walikuwa wanaishi hivi na hivi. Ambacho Mungu ataruhusu tu hautowaona ndugu zako wanachokipitia. Ila utakumbuka kwamba wapo. Hautaona wanachokipitia kwa wakati huo, ila utakumbuka kwamba wapo. Nataka tuendelee. Tunaendelea mstari wa 26. Inasema, na zaidi ya hayo kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo. Oh my God. Sorry. Anasema akalia akasema, baba Ibrahimu nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aburudishe ulimi wangu kwa sababu nateswa katika moto huu. Tajiri analalamika. Anasema Mungu, naomba umtume huyo Lazaro aje hata anichovye hata tone kwenye ulimi wangu. Kumbuka Lazaro alipokuwa duniani alikuwa anaenda kwenye mlango wa tajiri, tajiri hampi hata chakula, mbwa Ndo anakuja kumlamba yule maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. I say, kwenye swala la kumcha Mungu hakuna tajiri wala maskini. Ukimcha Mungu njia yako itakuwa njema. Umaskini sio sababu ya kwenda mbinguni, wala utajiri sio sababu ya kwenda mbinguni. Yoyote anaweza kwenda, ila ni namna gani uliishi na Mungu hapa duniani. Haleluya. Sasa yule maskini analalamika, naomba unichovye. Mungu anamjibu, anamwambia na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Naomba unielewe vizuri, narudia tena. Wakati tajiri anaomba msaada hata wa maji, anasema naomba hata tone la maji, huku kuna joto kali. Hapo nakuja kugundua kumbe kulikuwa mpaka unaowatenganisha watajiri, unaowatenganisha watu waliokufa na Mungu na waliokufa na shetani. Zamani za kale kabla ya Yesu kuja duniani, watu walikuwa wakifa wote wanaenda sehemu moja, lakini wanatenganishwa tu sehemu ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatenganishwa tu sehemu ndogo. Sasa nini kilichotokea hapa? Kulikuwa mpaka uliokuwa unatenganisha kati ya Lazaro na yule tajiri. Lazaro alikufa akiwa na Mungu na tajiri alikufa akiwa na nani? Alikufa katika shetani. Ndio maana alikuwa akiteseka katika moto. Lakini wakati tajiri anaomba msaada, nisikilize vizuri, mwamshe jirani yako, mguse. Wakati tajiri anaomba msaada, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tajiri anaomba msaada wa kupata maji, wa kupata hata tone la maji, nini kilitokea? Mungu anamwambia, anasema kati yenu huko na sisi huku kumewekwa shimo kubwa. Hapo ndipo mada ilipo. Hebu niambie, hebu sema shimo kubwa kati yetu na nyie limewekwa hapa. Mungu anamwambia kati yenu na nyinyi, kati yetu sisi na nyie, katikati kuna shimo kubwa ambalo ni ngumu wa huku aweze kuvuka kuja huko na wa huko aweze kuja huku. Halo, halo. Na hapo ndipo mada inapozaliwa. Kumbe kuna mashimo ya kichawi. Hebu mwambie jirani yako mashimo ya kichawi. Mwambie tena mashimo ya kichawi. Hebu sikia, haya mambo yote yalikuwa yanaendelea ni katika ulimwengu wa roho. Lakini katika ulimwengu wa roho, maandiko yanasema tajiri alishindwa kuvuka kwenda upande wa pili anywe maji. Katikati alikuwa anashindwa kupita kwa sababu kulikuwa shimo. Kumbe kuna mashimo ya rohoni hapo. Kuna mashimo ya rohoni hapo, na yanaweza kuwa yapo kwenye maisha yenu. Kuna watu mko hapa, kuna mashimo kwenye ukoo wenu, yapo mahali. Yapo mahali utakuja uelewe kwa nini vitu vyako havionekani. Kwa nini kazi yako imezikwa? Sio kwamba wameizika wameipoteza. Kuna mashimo ambayo wameenda kufukia vitu vyako. Kila uliyeko hapa leo unatoka shimoni katika jina la Yesu. Narudia tena, kila uliyeko hapa leo unatoka shimoni katika jina la Yesu. Mungu anasema hivi, hakuna anayeweza kuvuka kati ya huko na huko, katikati kuna shimo. Kumbe yako mashimo. Mwambie jirani yako, yako mashimo. Mwambie yako mashimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika, yani ni mambo tu ya kawaida hivi, panaonekana pa kawaida, lakini liko shimo ambalo limemzuia tajiri kuvuka akanywa maji upande wa pili. Kuna teknolojia katika ulimwengu wa roho ya kutengeneza mashimo. Kama unavyoona visima vinachimbwa huku, watu wanachimba visima. Na nimeonaga kwenye misikiti mingi nadhani wamechimba visima. Misikiti mingi ina sosi ya maji hata bila kutegemea DAWASCO. Vile visima nasikia vimechimbwa kwenda chini sana. Yale mashimo yale. Kwenye ulimwengu wa roho pia mashimo huwa yanachimbwa. Sio kwamba yanachimbwa na watu, ni shimo lipo. Si kama namfungua mtu hapa. Kwenye ukoo uliotokea kuna shimo lipo ambalo vitu vyenu watu wa ukoo vile vitu vimezikwa kwenye hilo shimo. Kwenye familia uliotokea kuna shimo lipo ambalo limezika maisha yenu. Na hili shimo nitakuelezea baadaye kwamba sio lazima likuzike wewe au sio lazima liondoke ndani yako, labda wakuchukue kama ulivyo. Kuna aina mbili ya watu waliozikwa. Wanaweza wakaja ndani yako wakakunyofua mzima mzima, wakakutoa roho yako. Wakitoa roho yako wanakuachia roho zingine. Mnamuona mtu bado yupo duniani anaongea vizuri, anafanyeje? Kumbe roho yake ilishaondolewa, roho yake iko shimoni. Sijui kama naongea na mtu hapa.
Hiyo ni aina ya kwanza, umechukuliwa roho yako imewekwa shimoni. Ndio maana hata ndoto zako ni za kutisha. Haujawahi kuota ndoto nzuri. Ndoto zote ni za mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Upo ndani ya shimo. Leo yoyote aliyepo shimoni tunamtoa kwa jina Yesu. Nasema leo yoyote aliyepo shimoni tunamtoa kwa jina Yesu. Wanaweza wasichukue roho yako, wakachukua kitu chochote. Uko hapa lakini mkono wako uko kwenye shimo la ukoo wako. Uko hapa lakini kichwa chako kipo shimoni. Unajiuliza, mbona nilikuwa na akili zamani, nilikuwa nikifanya vitu vinaonekana. Why nowadays sifikiri vitu vya maana? Kichwa chako kimezikwa shimoni. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema leo vinarejeshwa. Amwache, anarejeshwa leo huyo. Sema leo vinarejeshwa. Sema aliyechukua kichwa changu akakificha shimoni. Sema ninafukua hilo shimo kwenye huo ukoo, kwenye hiyo familia, hiyo sehemu walipoficha kichwa changu, walipoficha akili yangu. Sema hilo shimo leo linafukuka kwa jina la Yesu. Leo anga linatibuka. Mtaona mambo ya ajabu hapa. Mtaona mambo ya ajabu hapa. Hebu mcontrol huyu. Mshike huyu. Mtaona mambo ya ajabu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize. Nadhani anga limeanza kutibuka. Sema leo atakipata cha mtemakuni. Sasa yako mashimo kabisa. Una Sanders, ukoo uliotokea kuna shimo la kishetani uwe ukoo walishaliweka. Kwa hiyo ukiona wewe vitu vyako haviendi, sio kwamba kuna mtu tu amechukua anatumia. Kuna wakati wanachukua kitu chako wanaenda kukiweka shimoni. Liko shimo la kichawi linazika vitu vya watu. Kuna watu mko hapa miguu yenu haipo. Ndio maana unateseka na miguu. Kwa nini unateseka na mguu? Kwa sababu mguu wako uko shimoni. Huku umebaki na mguu wa mwilini. Na ni swala la muda mchache lazima utakuwa mlemavu. Kwa sababu gani? Wameuondoa mguu wa rohoni. Mimi narudisha leo miguu ya rohoni kwa jina Yesu. Narudisha mguu waliokuibia kwa jina Yesu. Narudisha vichwa walivyoiba kwa jina Yesu. Narudisha macho walioiba kwa jina Yesu. Narudisha mvuto walioiba kwa jina Yesu. Hebu sema njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nimeongea nikasema kumbe sasa mtu ni nani? Mtu ni roho. Na hapa ndo naomba nielewe. Kwa nini mtu analogwa? Kwa nini mtu anaibiwa kiungo? Kwa nini mtu anachukuliwa macho? Wakusale, mtu akija kukuloga hakulogi mwili. Mambo unayoyapitia mwilini, labda huku leo umeharibikiwa, umeumwa kansa, umeumwa kitu fulani, ni matokeo ya ulichofanyiwa kwenye mwili wako ule mwingine. Una miili miwili. Una mwili wa ndani na mwili wa nje. Hebu sema mwili wa ndani. Sema tena mwili wa ndani na mwili wa nje. Kwa hiyo mtu akitaka akupate wewe, anauloga mwili wa ndani. Ule mwili wako wa ndani pia una viungo kama huu wa nje. Ule mwili wako wa ndani una akili kabisa kama mwili wa nje. Ule mwili wako wa ndani unafikiria kabisa kama mwili wa nje. Unatembea kama mwili wa nje. Wangapi hapa mnalala mnaota ndoto mpo kwenu? Wangapi hapa mnalala mnaona ndoto kuna mahali unatembea? Sasa ule mwili wa ndani unatoka unaenda kutembea mahali. Ina maana ni mwili kabisa. Ni wewe kabisa. Ule mwili wako unafanana na wewe kila kitu. Mwambie jirani yako kila kitu. Mwambie kila kitu. Sasa kinachofanyika ni nini? Sayansi ya rohoni iko hivi. Nikitaka nikufanye uwe kipofu, ninakuja kuiba macho yako ya rohoni. Nimewaambia kwamba ulimwengu original ni ule wa rohoni. Ule ndio ulimwengu unaozalisha matokeo ya kila kitu. Ndio ulimwengu original wa kila kitu. Kwa hiyo mtu akitaka kukuzuru wewe, hakuzuru huku mwilini. Anaiba macho yako rohoni kwanza. Yale macho ya rohoni yanapoibiwa, yanapochukuliwa yakaenda kuwekwa shimoni, huku wewe ni swala la muda. Ndio unashangaa mtu anaanza kulalamika macho yanawasha. Mtu anaanza kulalamika siku hizi sioni mbali, naona karibu, sijui imetokea nini. Kumbe macho yako yalishachukuliwa, yamewekwa shimoni mahali. Leo tunafukua hayo macho katika jina Yesu. Nasema leo tunafukua macho hayo katika jina Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema jambo lolote. Sema kiungo changu chochote kilichochukuliwa kwenye shimo, kilichofukiwa kwenye shimo la ukoo wangu, sema leo ninakifukua. Sema njoo, Njoo, njoo kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi. Kuna mtu ananielewa hapo eh? Kuna mtu ameanza kuelewa. Ndio maana nitaka ujue kwanza nini maana ya mtu. Ukisikia huku unaumwa HIV, hiyo HIV haijaja bure. Wamempa HIV yule mtu wa ndani kwanza. Sasa wewe kutokujua kwako umekaa unapambana na madaktari, unatakiwa upambane na yule mtu wa ndani kwanza. Urudishe afya kwa yule mtu wa ndani kwanza. Baada ya leo utakaporudisha hiyo afya, kuna watu mtarudisha afya, zitamrudia mtu wa ndani na ule uimara utaanza kuona unadhihirika nje katika jina la Yesu. Sije kama namfungua mtu hapa. Haleluya. Nikienda 27 inasema, akasema basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili wasishuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Tajiri baada ya kuona mateso anayoyapitia kule, anamwambia Mungu hivi, Baba, naomba basi umtume mtu aende kule akawaambia ndugu zangu watende mema, wabadilike, huku ninachokipitia wao wasije kupitia. Kumbe ndo anaanza kujua kumbe Mungu yupo. Kuna watu hawaelewi Mungu yupo mpaka wamekutwa nacho. Hautokuwa wewe katika jina la Yesu. Nasema hautokuwa wewe katika jina la Yesu. Anasema kwa maana ninao ndugu watano, ili wasishuhudie, wasije wao wakafika mahali hapa pa mateso. Tajiri mateso alianza kuyapitia kule, akaanza kuwaonea ndugu zake huruma. Anasema wao wasije mahali ambapo mimi ninateseka. 29 inasema Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Tajiri wakati anateseka kule, si anaomba Mungu atume mtu aende duniani akapeleke ujumbe kwamba naomba upeleke mtu akawaambie ndugu zangu wabadilike ili wasije kukutwa kama ninachokipitia mimi. Mungu anaambia kule duniani wanao Musa na manabii. Anamaanisha kumbe kuna duniani kuna wakina Isaya ambao nimewachilia waseme ukweli. Wasipowasikiliza wao bado watapotea. Usiponisikiliza mimi bado utapotea. Usiposikia njia ya kweli bado utapotea. Mungu hawezi kutuma tena mtu mbinguni aje kukuletea wewe ujumbe, kwa sababu wajumbe wake tayari wako hapa duniani. Ujumbe huu ninaokupa jioni ya leo ukakurudisha kwenye matengenezo ya Bwana katika jina la Yesu, ukakurudisha kwenye njia ya Mungu katika jina la Yesu, ukakurudisha kwenye njia ya Bwana katika jina la Yesu. Hebu sema, ujumbe wangu huu leo nitaufanyia kazi. 30 anasema, akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Anasema bado tajiri anamsumbua Mungu kwamba labda akitoka mtu huku kuzimu akaenda kule duniani labda wataogopa kwa sababu ametoka huku anatisha. Bado Mungu alikataa. Bado Mungu alikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri ukaisikia injili hii unaisikia leo hapa duniani. Watumishi hao unaowasikia leo, kuna wakati utakuja kutamani kuwasikia na muda utakuwa hauna tena. Na muda huo utakuwa haupo tena. Hakuna Mungu anakupa muda mwingine tena zaidi ya huu. Huu aliokupa unatakiwa utumie vizuri. Haleluya. Haleluya. Mungu akajibu akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Wanasema hivi, hao ndugu zako wasipowasikiliza manabii zangu kule duniani hawatoshawishika tu. Hata niibue mfu huku arudi duniani bado watadharau tu. Kuna watu mpaka leo tukiwa tunahubiri wanasema kwamba watu hao wanapoteza muda. Wanasema hakuna Mungu. Wanasema haya mambo ni stori za kutungwa tu. Hajawahi kujiuliza hata hiyo pumzi anayoivuta, hajajua ni mekanizmu gani imefanyika mpaka yuko hivyo. Nataka nikwambie hivi, Mungu yupo na anatenda katika jina la Yesu. Iwe uwe unajua ama ujui, Mungu yupo na anatenda katika jina la Yesu. Ingekuwa kama unajua hilo, kajiulize kwa nini mtu akikata roho ghafla kilo huwa zinapungua. Kitu gani kinaondoa uzito ndani yake? Je, ni pumzi anayoivuta au la? Kitu gani kinaondoa uzito ndani yake? Kuna kitu cha ajabu ambacho Mungu anakifanya. Maandiko yanasema Mungu akampulizia mwanadamu pumzi ya nini? Ya uhai. Kuna kitu cha kiungu ambacho Mungu ameweka ndani yako, ni pumzi yake. Baada ya kuumba ule mwili, Mungu alipuliza pumzi yake ndani yako. Baada ya pale ukaanza kupumua. Kwa hiyo hiyo pumzi hiyo inadaiwa. Haujaja duniani kuichezea hiyo pumzi. Haujaja hiyo duniani kuipeleka pumzi kwenye baa. Haujaja duniani kuipeleka pumzi kwenye vitu visivyofaa. Mungu amekupa hiyo pumzi ili uweze kumtumikia yeye siku zote za maisha yako. Hebu sema nitamtumikia Bwana siku zote za maisha yangu. Sema maisha yangu hayatakuwa faida kwa shetani kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mpaka hapo wote tumeelewana mtu ni nani, ha? Mtu ni nani? Ni roho. Mtu ni roho inayokaa ndani ya gamba au ndani ya jumba linaloitwa mwili. Mwambie mwenzako mtu ni roho. Mwambie tena mtu ni roho. Wakorinto wa kwanza 15:40 mpaka 41 inasema tena kuna miji ya mbinguni, kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile miili ni mbali na fahari yake ya ile duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi, fahari nyingine ya nyota, maana tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, na wa pili atoka mbinguni. Hebu sema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo kabisa, wa pili atoka mbinguni. Hii hapa anamaanisha nini? Anakwambia kumbe mwanadamu mmoja ana wanadamu wawili ndani yake. Yaani mwanadamu mmoja ni watu wawili wanaoishi pamoja. Kuna mtu mmoja ambaye ametoka mbinguni na mtu mmoja ambaye ametokea duniani. Anayetokea duniani ni nini? Kuna kitu ambacho Mungu alishakifanya. Mekanizmu ya kuweza kumpata mwanadamu kuumba mwili ni pale mwanaume na mwanamke wanapokutana, unatengeneza mwili, unatengenezwa mwili. Ukitengenezwa mwili, Mungu anashusha nyota kutoka mbinguni. Mungu anashusha mtu kutoka mbinguni, anaishusha ile roho inakuja kuingia ndani ya ule mwili. Ndio pale unaposikia mtu anaitwa mwanadamu. Lakini huyu ni mwanadamu ambaye alitengenezwa mwili, lakini Mungu akachukua roho akapandikiza ndani yake. Kila uliyeko hapa kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna jambo Mungu amepandikiza ndani yako. Hata siku usije ukajidharau, hata siku usije ukajibeza, hata siku usije ukajiona ufai. Kuna kitu special Mungu ameweka ndani yako. Hebu sema mimi ni wa special. Sema mimi ni special. Hakuna aliye kama mimi. Sema mimi nimeitwa kuwa kama nilivyo kwa jina la Yesu. Kuna mtu amefunguliwa hapo, eh? Kuna mtu amefunguka hapo. Kwa hiyo mtu sasa, kwa nini nimesema wanaloga mtu wa ndani? Umenisikia bwana, umenisikia bwana nani? Ukisikia unaumwa, ukisikia leo umekuwa kilema, hawajaloga mguu. Wameuloga mguu wa ndani ambao wewe huwa huuoni. Wewe huu ndo unaouona. Kuna mguu mwingine huko ndani yako ambao huwa huuoni. Ila huwaga unapata kuuona ukiwa umelala kwenye ndoto, unaona unatembea, unaona uko mahali unafanya shughuli zako, ndo anauloga ule mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inaposema kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa kumiliki, Mungu huwa hamaanishi miguu hii. Mungu anamaanisha ule mguu wa rohoni. Kuna watu miguu yenu ya rohoni walishaikata. Miguu yenu ya rohoni ipo kwenye mashimo. Mungu akitaka kubariki ana cha kubariki. Mungu anaposema anabariki kazi za mikono yako, anakuta mikono hauna. Duniani tunakuona una mikono, lakini mikono yako ilishaondolewa. Hauna mikono. Ndio maana kila unachokifanya hakiwezi kuzaa kwa sababu mikono yako haipo. Hebu sema mikono yangu popote walipoiweka leo ninairejesha kwa jina Yesu. Leo ninairejesha kwa jina Yesu. Sasa mtu anaweza akaibiwa ndani. Unaweza ukachukuliwa ndani kabisa, japo huku ni mke wa mtu. Unaishi, tunaishi na wewe, unakuja kanisani lakini haupo, walishakuchukua ndani. Utajiuliza sasa, kama roho haipo, kwa nini mwili wangu upo? Nataka nikwambie jambo moja. Nimewambia mwili ni jumba, si ndio hivyo? Nimwambia mwili ni nyumba. Kwani nyumba yako wakusale hata usipoishi wewe ukaenda kumweka mtu? Kwani watu wakienda, si wakipiga hodi ule mtu akiitika wanaamini anaishi pale? Si wanaamini anaishi pale? Kwa hiyo nyumba yako ambayo ni mwili wako huo, unaweza kuwa umekaa hivyo, kumbe kuna roho nyingine, wewe haupo hapo. Ndio maana unashangaa kwa nini mimi nafanya vitu visivyofaa, kwa sababu sio wewe. Unajitahidi kutumia akili ya kawaida kujinasua kwenye mambo fulani, kwa sababu sio wewe. Roho yako iko mahali pengine. Leo nataka tuchomoe kila roho iliyochukuliwa mahali irudi kwenye mwili wake kwa jina Yesu. Kila kiungo kilichoibiwa mahali kirudi kwenye mwili wake kwa jina Yesu. Huo mkono uliochukuliwa mahali, kichwa kilichochukuliwa mahali kirudi kwenye mwili wake kwa jina Yesu. Haleluya!
Hebu sema vinarudi. Sema vinarudi. Sema inarudi. Kimsingi niseme yako mashimo kabisa yanaweza kuzika. Umekatwa kiungo chako, uko hapa hauna macho, unateseka na swala la macho, unateseka sijui kiuno, unateseka sijui nini, unateseka sijui wanasema hauwezi kusababisha mimba kwa mke wako. Wewe unajua sababu ni sababu hizo za madaktari wanazozisema sijui low sperm count. Kumbe shida sio hiyo. Shida ni kwamba walishaiba sperm zako, zipo shimoni. Kwa unachokifanya wewe hakina maana huku duniani. Shida sio kwamba tumbo lako haliwezi kubeba mtoto. Shida ni kwamba tumbo lako liko shimoni. Mungu akitaka kubariki uzao anabariki nini wakati tumbo halipo? Wewe unaangalia tumbo la huku mwilini, tumbo la rohoni lilishabebwa. Hebu sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema yoyote yule aliyeiba kiungo changu, aliyebeba kiungo changu, amebeba akili yangu, amebeba kichwa changu, amebeba masikio yangu, amebeba moyo wangu. Sema kwa jina la Yesu, sema naurudisha moyo, sema naurudisha moyo. Listen, ndo pale leo mnaona mtu anaumwa pressure. Pressure, pressure, pressure ziishi. Shida sio pressure. Walishaiba moyo, wameuchukua moyo, uko mahali pengine. Ndio maana unajitahidi huo moyo wako umpende Mungu na unajikuta unamkosea Mungu kila siku kwa sababu moyo wako haupo, upo na moyo wa kitu kingine. Leo ninaufukua moyo mahali walipoweka kwa jina la Yesu. Leo naufukua moyo wako original mahali walipoweka kwa jina la Yesu. Hebu sema moyo wangu mahali ulipo, sema na urejesha, njoo. Sema moyo wangu njoo. Sema moyo wangu njoo kwa jina la Yesu. Unashangaa mtu ni chizi, akili inapotea, kumbe akili yake ipo shimoni. Mungu ametupa neno la leo kwa ajili ya kuyaendea mashimo yote ya kichawi yakaachilie vitu vya watu katika jina la Yesu. Na mimi ninaamuru kuanzia leo, mashimo yote yaliyozika maisha yako, mashimo yote yaliyozika nyota yako, mashimo yote yaliyochukua masikio yako, mashimo yaliyochukua kichwa chako, mashimo yaliyochukua mguu wako, leo ninarudisha kwa damu ya Yesu. Leo ninarudisha kwa damu ya Yesu. Leo ninarudisha kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema viungo vyangu vinarudi. Sema mwili wangu unarudi. Sema mwili wangu unarudi. Kiuno changu kinarudi kwa jina la Yesu. Sema sura yangu inarudi kwa jina la Yesu. Sura, wanabeba sura. Unashangaa watoto wako hawaolewi. Shida ni nini? Wameshabeba sura zao, wamezifikia shimoni. Na wachawi wakizifikia shimoni, wao ndio wanakuwa wanazitumia. Listen, karama ya Mungu haina majuto. Kitu ambacho Mungu alishakupa kiko vile vile, na hata kisipotumika kwako, kikitumika kwa mwingine kinampa faida ile ile. Wakibeba nyota yako, kama ulikuwa unauza sana duka, wakienda kuitumia watauza vile vile. Haleluya. Leo kuna mashimo yatafukua vitu vyako katika jina la Yesu. Narudia tena, leo kuna mashimo yataachilia maisha ya watu katika jina la Yesu. Hebu simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila mashimo. Sema kila mashimo ya kichawi yaliyochukua maisha yangu, yaliyochukua moyo wangu, yaliyochukua macho yangu, yaliyochukua kichwa changu. Sema hayo mashimo, hayo mashimo, hayo mashimo, hayo mashimo ninayaendea kwa jina la Yesu. Sema ninarudisha kiungo chochote kilichoibwa ndani yangu, kilichoibwa ndani yangu. Nyosha mikono yako juu, sema kila shimo lililozika viungo vyangu, lililozika ndoa yangu, lililozika pete yangu, lililozika watoto wangu, lililozika nyota yangu. Sema nyewe mashimo, sema mashimo yote yaliyozika maisha yangu, sema ninayafukua, sema ninayafukua kwa jina la Yesu. Sema ule mkono ulioibiwa, sema ule mkono waliouchukua ninaurudisha. Sema mkono wangu njoo, njoo, njoo. Sema miguu yangu njoo, macho yangu njoo, moyo wangu njoo, akili yangu njoo, kichwa changu njoo, nyota yangu njoo, kizazi changu njoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema afya iliyoibiwa nairudisha, nairudisha, njoo, njoo, Kwa jina la Yesu. Anza kupiga makofi haya, rudisha hivyo viungo vyako. Rudisha moyo wako, rudisha akili yako, rudisha miguu yako. Piga makofi, fungua kinywa, omba. Rudisha, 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 rudisha. Rudisha, rudisha. Wewe uliyeibiwa chochote, uliyeibiwa chochote. Kuna watu mko shimoni. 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 Haya, ninaamuru hayo mashimo, hayo mashimo yaliyozika maisha yako, yaliyozika nyota yako, yaliyozika akili yako, yaliyozika kichwa chako, yaliyozika akili yako, hayo mashimo ninayafukua sasa. Ninafukua hilo shimo, nafukua hilo shimo, nafukua hilo shimo. Hey, hey, hey. Natuma malaika, natuma malaika kwenye hilo shimo la ukoo wako, hilo shimo la babu yako, hilo shimo waliozika miguu yako, waliozika biashara yako, hilo shimo waliofukia vitu vyako, hilo shimo waliofukia akili yako. Hiyo akili naita, hiyo akili njoo, akili yake inarudi, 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 akili yake inarudi. Haya, hiyo akili naitoa shimoni, naitoa shimoni, naitoa kuzimu, naitoa kuzimu, naitoa kuzimu. Haya, ya, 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 ya. Hicho kizazi, hicho kizazi, hicho kizazi, hicho kizazi nakirudisha, nakirudisha. Endelea kuomba, endelea kuomba, rudisha kila kilichowekwa shimoni. Rapapapa sheketepe, rapapapa sheketepe, rakataparata sakata, berakapababai, lekete ya bahata, shaparadia. Roho yako iko shimoni na ifukua na irudisha. Hiyo roho iliyo kwa mganga, hiyo roho iliyo shimoni, njoo, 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 njoo. Akili yako iliyo kwa mganga, akili yako iliyo shimoni, akili yako iliyo shimoni, afya yako iliyo shimoni, afya yako iliyo shimoni. Hiyo akili, hiyo akili wamechukua, wamefukia uchiniazi wako, wameufukia shimoni. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Mashimo ya ukoo, mashimo ya familia. Hey, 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 hey. Malaika wa Bwana, leta hicho kizazi, leta hicho kizazi walichokiweka shimoni, walichokiweka shimoni. Leta hicho kizazi, leta hilo tumbo, leta hilo tumbo, leta hilo tumbo, leta hayo macho, leta hayo macho, leta huo mguu, leta huo mguu, leta huo mguu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Kuna mtu kizazi chake kinatolewa shimoni, kinatolewa shimoni, kinatolewa shimoni, kinatolewa shimoni, kinatolewa shimoni. Hicho kizazi kinatolewa shimoni, kinatolewa Geita, kinatolewa Geita, kinatolewa Singida, kinatolewa shimoni, kinatolewa shimoni. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Hicho kizazi, hayo macho, hiyo nyota ya uchumi, nyota ya fedha inatolewa shimoni. Hilo shimo ambalo limezika hela zako, hilo shimo limezika nyota ya uchumi. Haupati hela, haupati kazi. Hey, wamesema usifanye kazi. Narudisha hivyo vyeti vilivyo shimoni, hicho cheti walichokifukia, usiwe promoted. Haya, leta hicho cheti, leta hicho cheti. Malaika wa moto, malaika wa Bwana, leta hicho cheti, leta hicho cheti, leta hilo tumbo, leta hiyo nyota, leta hiyo nyota, leta hiyo nyota. Nyota njoo, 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 njoo. Endelea kuleta, endelea kuita. Rabababababa. Rababa saparadadea. Rakekekebehe. Rapashakapa. Lete shakaparate. Haya, nairudisha hiyo akili yako, hiyo akili iliyopo.
Shimoni. Hiyo akili walioiweka kuzimu, hiyo akili walioifukia mashimoni, walioifukia kwenye shimo. Haya, achia, achia hiyo akili, achia hiyo akili, achia hiyo akili, achia huo ufahamu, achia hiyo akili. Naitoa shimoni, naitoa shimoni, naitoa shimoni, naitoa shimoni, naitoa shimoni. Njoo, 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 njoo. Hiyo akili naitoa shimoni, naitoa shimoni, naitoa shimoni, naitoa shimoni, naitoa shimoni, naitoa shimoni. Hey, hey, hey. Naichukua hiyo akili yake, naichukua hiyo akili yake, nairudisha sasa. Njoo, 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 kwa jina la Yesu. Toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni, toka kuzimu, toka kuzimu, toka kuzimu, toka kuzimu, toka kuzimu. Naifuata akili yake, naifuata akili yake kwenye hilo shimo, naifuata akili yake kwenye hilo shimo. Haya, achia, achia akili hii, achia akili yake, achia akili yake. Huyu ni kijana mwelevu, huyu ni mtu mnyenyekevu. Mmeiba akili yake, mmeiba akili yake, mmeifukia shimoni. Njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, rudisha, rudisha.
Endelea kuomba, rudisha, rudisha.
Chapa makofi, rudisha, rudisha.
Chapa makofi, rudisha, rudisha.
Baradababa kaparabash. Rabababa kaparadabash. Rapapaparata parabadash. Repepepepe. Rapaseketeleba.
Rapaseketeleba.
Rateya bahata. Shantala bakate. Rekedi mahosha la bahande.
Rekedi
Lete koragata. Lijukrati lavandash. Peresha da bahata. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu.
Nyosha mikono yako juu.
Nyosha mikono yako juu.
Nyosha mikono yako.
Ipandishe imani yako juu kabisa.
Ipandishe imani yako juu kabisa.
Kuna watu mnatoka shimoni leo.
Kuna watu mnatoka shimoni.
Kuna watu mnatoka shimoni leo.
Kuna watu mnatoka shimoni leo.
Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yoyote yule
Yoyote yule
ambaye amechukuliwa kwenye shimo,
ambaye amechukuliwa kwenye shimo,
ambaye nyota yake ipo kwenye shimo,
ambaye nyota yake ipo kwenye shimo,
akili yake ipo kwenye shimo,
akili yake ipo kwenye shimo,
kizazi kipo kwenye shimo,
kizazi kipo kwenye shimo,
kazi yake ipo kwenye shimo,
kazi yake ipo kwenye shimo,
uchumi wake upo kwenye shimo.
Uchumi wake upo kwenye shimo.
Haya, ninaenda kila anga, ninaenda kila mkoa.
Ninaenda
Singida naenda, nakamata mashimo ya Singida, mashimo ya Mwanza, mashimo ya Geita, mashimo ya Arusha, mashimo ya Moshi, mashimo ya Iringa, mashimo ya Dodoma,
nakamata mashimo ya
mashimo ya Ruvuma, mashimo ya Mtwara,
mashimo ya
mashimo ya Bukoba
mashimo ya Bukoba
yaliyofukia vitu vyake,
yaliyofukia vitu,
mashimo ya Morogoro, mashimo ya Sumbawanga,
mashimo ya Sumbawanga,
mashimo ya Rukwa, mashimo ya Mbeya, mashimo ya Zambia, mashimo ya Kenya. Haya, ninaamuru mashimo yote ya kwenye ulimwengu wa roho, rudisha vitu vya watu hao.
mashimo ya Kenya. Ninaamuru mashimo yote,
Funguka!
Watu hao.
Njoo!
Funguka!
Njoo!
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 Naita hicho kizazi, naita hiyo nyota, naita hiyo biashara walioizika
Naita hiyo biashara walio
iliyopo shimoni. Njoo!
shimoni. Njoo!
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 Hiyo akili walioizika.
Hiyo
Hey, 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 hey. Hayo mashimo ya kwenye ukoo wako ninayafukua sasa.
wako.
Hilo shimo lililozika uwezo wako, Hilo shimo lililozika elimu yako, hilo shimo lililozika kazi yako, ninalifukua sasa.
Kazi yako ninalifukua sasa.
Njoo! Njoo! Njoo!
Njoo!
Haya, haya. Yes.
Haya,
Yes. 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 Akili hiyo inatoka shimoni. Nyota inatoka shimoni.
Nyota inatoka shimoni.
Nyota inatoka shimoni.
Nyota inatoka
Nyota inatoka shimoni. Nyota yake inatoka shimoni. Hiyo.
Yake inatoka shimoni.
Hiyo. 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 Kizazi chake kinatoka shimoni. Njoo!
Toka shimoni.
Njoo! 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 Toka shimoni njoo. Wewe tumbo toka shimoni njoo.
Wewe tumbo toka shimoni.
Naliita hilo tumbo kutoka shimoni.
Naliita Kutoka shimoni.
Haya njoo. Njoo.
Haya njoo.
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 Nafukua hilo shimo walilozika matumbo ya wengi, walilozika vizazi vya wengi. Ndio maana ashiki mimba kwa sababu mmeiba tumbo.
Maana ashiki mimba.
Hilo tumbo mmelifukia kwenye shimo. Haya, ninafukua hilo shimo sasa hivi. Nafukua hilo shimo.
Sasa hivi.
Narudisha kizazi chake.
Shimo.
Haya njoo.
Kizazi chake.
Njoo.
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 Hebu wote sema moto.
Hebu
Sema moto. Sema moto.
Moto.
Sema kizazi chake kinatoka shimoni.
Moto. Chake.
Kinatoka shimoni.
Shimoni.
Kinamrudia leo.
Shimoni.
Kinamrudia leo.
Rudia leo.
Sema kizazi.
Rudia leo.
Njoo.
Sema kizazi.
Kizazi.
Njoo.
Njoo. Kizazi. Njoo.
Kizazi.
Kizazi. Njoo.
Kizazi.
Njoo. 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 Sema kila shimo walipokufukia tunakurudisha.
Njoo. Shimo. Kufukia.
Tunakurudisha.
Tunakurudisha.
Yes. Yes. Unarudi. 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 Kizazi hicho kinarudi. Kinarudi. Kinatoka Usukumani. Kinarudi. Kinarudi. Kinatoka zizini. Kinarudi. Kinarudi. Kizazi kilicho shimoni. Kizazi kilicho shimoni. Njoo. Njoo.
Kilicho shimoni.
Njoo. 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 Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Wewe uliyeiba kizazi, ninakirudisha. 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 Hebu sema kinarudi. Kizazi chake kinarudi. Kizazi chake kinarudi leo. Kinarudi leo. Kutoka shimoni. Kutoka shimoni. Kutoka shimoni. Kutoka shimoni. Sema njoo. Sema njoo. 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 Sema walioiba mayai. Njoo. Njoo. Tunayaita. Njoo. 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 Kwa jina la Yesu. Haya, achia kizazi chake. Harakisha. Shaparakatapa. Achia kizazi chake wewe. Achia kizazi chake. Nakitoa shimoni. Nakitoa shimoni. Nakitoa shimoni. 1, 2, 3, njoo. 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 Nakitoa Geita. Nakitoa shimoni. Nakitoa shimoni. Hicho kizazi. Sema njoo. Sema kizazi chake tunakitoa kwenye shimo walipokuwa wamefukia. Sema njoo. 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 Wote sema njoo. Njoo.
Wote sema njoo.
Njoo. Njoo. Njoo. Njoo. Njoo. Sema kizazi chake njoo.
Sema kizazi.
Sema kizazi chake njoo. Sema toka shimoni. Sema toka shimoni.
Shimoni.
Toka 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 shimoni.
Kwa jina la Yesu.
Toka shimoni.
Nyosha mkono wako.
Jina Yesu.
Haya, narudisha waliozika ndoa yako shimoni.
Waliozika ndoa.
Ninaita ndoa yako irudi. Ndoa yako iliyo shimoni. Njoo.
Ndoa yako iliyo shimoni.
Ndoa yako iliyo shimoni naita njoo.
Ndoa yako iliyo shimoni. Naita.
Rapapapapapa rakapapapapata saparataka papa erakapapa shata ere shaka lekekepehi rakatushagata eripa soparadia le akapa shatale bahai eraka pahate rakapapa.
Shata. Shaka. Hii. Dia. Kapa. Bahai. Kapahate.
Chochote walichoiba kwake kilicho kwenye shimo ninakifukua, ninayavamia mashimo ya Sumbawanga, mashimo ya kichawi ya Sumbawanga, mashimo ya ukoo wake ya Sumbawanga, mashimo ya babu zake wa Sumbawanga, mashimo yale ninafukua hivyo vitu walivyoiba, ninafukua huo mvuto, nafukua hiyo nyota walioizika shimoni, nafukua hiyo ndoa walioifukia shimoni.
Pa. Kilichoiba kilicho kwenye shimo zake leo kuiba nafukua hiyo. Na
Haya, wote sema ndoa njoo, sema ndoa njoo, sema ndoa njoo, ndoa njoo, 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 njoo.
haya wote sema ndoa njoo. Sema ndoa njoo. Sema ndoa njoo.
Sema toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Haya, nakutoa shimoni, nakutoa shimoni.
Haya,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
nakutoa shimoni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni, toka kwenye hilo shimo la mauti, toka kwenye hilo shimo la ujane, toka shimoni.
Toka shimoni. Toka shimoni. Shimo la ujane.
Hey, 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 hey!
Toka shimoni.
Mliomchimbia shimo la ujane, mliomfukia kwenye ujane, mmechimba shimo la ujane, shimo la wajane, mmetumbukiza jina lake, mmemtumbukiza na yeye.
Hey! Shimo la ujane. Wajane. Jina lake.
Toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na yeye. Toka shimoni. Toka shimoni. Toka shimoni. Toka shimoni. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes,
Yes.
anatoka, anatoka shimoni. Yes, yes.
Yes.
Naliona shimo linafunguka,
Naliona shimo linafunguka.
shimo linapasuka, shimo linafunguka, lililozika watoto wako, lililozika kizazi,
Lililozika watu. Lililozika kizazi.
lililoamuru uzae mapooza, kwa jina la Yesu.
Lililoamuru uzae
Hey! Hey! Radadadadadada. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Ndoa yako naitoa shimoni.
Ndoa yako naitoa shimoni.
Mtoto wako Lucy namtoa shimoni.
Mtoto wako Lucy namtoa shimoni.
Lile shimo. Mtoto wako Lucy namtoa shimoni.
Mtoto wako Lucy.
Toka, njoo. Wote sema njoo.
Wote sema njoo.
Sema mtoto wake toka shimoni.
Sema mtoto wake toka shimoni.
Akili yake itoke shimoni.
Akili yake itoke shimoni.
Sema njoo. Sema Lucy njoo.
Sema Lucy njoo.
Lucy njoo.
Lucy
Njoo. Njoo.
njoo.
Njoo. Njoo. Njoo. Njoo. Njoo. Njoo. Njoo. Njoo. Toka shimoni.
Njoo. Toka shimoni.
Toka shimoni, harakisha.
Toka shimoni. Harakisha.
Wewe sio wa kuishi kwenye hili shimo.
Wewe sio wa kuishi kwenye hili shimo.
Wewe sio wa kuishi kwenye hili pango. Toka.
Wewe sio wa kuishi kwenye hili pango. Toka.
Toka shimoni. Toka shimoni.
Toka shimoni.
Lete mtoto wake. Toka shimoni.
Shimoni. Mtoto wake toka.
Toka shimoni. Na kutoa shimoni pamoja na mtoto wako Lucy.
Na kutoa shimoni pamoja
Na kutoa shimoni pamoja na mume wako waliomweka kwenye shimo la visukari.
na kutoa shimoni waliyemweka kwenye
Wamemchimbia shimo la visukari.
wamemchimbia,
Wamemwingiza kwenye shimo la visukari.
wamemwingiza,
Wamemwekea listi ya watakao kufa na visukari kwa sababu yuko ndani ya shimo hilo.
wamewekea listi ya
Hebu sema mume wake tunamtoa ndani ya shimo.
Hebu sema mume wake tunamtoa ndani ya shimo.
Sema mume wake tunamtoa ndani ya shimo.
Sema mume wake tunamtoa ndani.
Sema atoke.
Sema
Atoke kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Na kutoa ndani ya shimo.
Toa ndani.
Shimo la kichawi
Shimo la kichawi
lililochukua akili yako, lililozika nyota ya mtoto huyu, lililozika nyota ya mtoto huyu, toka shimoni, njoo.
lililozika nyota, lililozika mtoto huyu, toka shimoni,
Shalabahakas,
Shalabaha
sharabahakas,
Sharabahakas.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Ninakutoa shimoni, kila walipokuweka shimoni, ninaamuru urudi, njoo.
Kila ninaamuru urudi, njoo.
Kila shimo la magonjwa walilokuhifadhi, kila shimo la magonjwa, shimo la waliopooza, shimo la waliopooza, ninakutoa ndani yake, njoo,
Kila shimo la magonjwa, kila shimo la ninakutoa ndani yake, njoo,
njoo, njoo, njoo, njoo.
njoo, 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 njoo.
Hebu wote sema toka shimoni,
Hebu wote sema toka shimoni,
sema toka shimoni, sema toka kwenye shimo la magonjwa, sema tunakutoa shimoni,
sema toka, sema toka kwenye shimo, sema tunakutoa shimoni,
sema tunakutoa shimoni,
sema tunakutoa shimoni,
afya yako tunaitoa shimoni,
afya yako tunaitoa,
sema rudi, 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 sema majaliwa rudi, majaliwa rudi, sema toka kwenye shimo, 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 kwa jina la Yesu.
sema sema majaliwa, majaliwa rudi, sema toka kwenye, toka kwenye, toka kwa jina la Yesu.
Na kutoa shimoni kwa jina la Yesu.
Toa shimoni kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Haya mashimo yote ya ukoo yaliyomzika bibi huyu.
Mashimo yaliyomzika,
1, 2,
1, 2,
3. Toka shimoni.
3. Toka shimoni,
Toka shimoni njoo.
toka shimoni, njoo,
Toka shimoni njoo.
toka shimoni, njoo,
Toka shimoni njoo.
toka shimoni, njoo.
Hiyo miguu yako iliyo shimoni,
Hiyo miguu yako iliyo shimoni,
moyo wako ulio shimoni,
moyo wako ulio,
masikio yaliyo shimoni,
masikio yaliyo shimoni,
viungo vyako vilivyo shimoni,
viungo vyako vilivyo shimoni,
mikono iliyo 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 kwenye shimo, njoo kwa jina la Yesu.
mikono iliyo, njoo kwa jina la Yesu.
Ninakutoa shimoni.
Ninakutoa
Shimo lolote la mauti,
shimo lolote la mauti,
shimo lolote la uharibifu,
shimo lolote la uharibifu,
shimo lolote la mauti,
shimo lolote la mauti,
shimo la ulemavu
shimo la ulemavu
walilokuingiza,
walilokuingiza,
walilopeleka miguu yako,
walilopeleka miguu yako,
hey! Naitoa miguu yako kwenye hilo shimo.
hey! Naitoa miguu yako kwenye hilo shimo.
Hebu sema miguu yake irudi.
Hebu sema miguu yake,
Sema miguu yake ya rohoni irudi.
sema miguu yake ya rohoni irudi,
Miguu yake ya rohoni irudi.
miguu yake ya rohoni
Walioiweka kwenye shimo, sema njoo.
walioiweka kwenye shimo, sema njoo,
Sema tena njoo.
sema tena njoo,
Sema tena njoo.
sema tena njoo,
Sema tena njoo.
sema tena njoo,
Sema miguu yote iliyo shimoni, miguu ya rohoni iliyowekwa shimoni, sema tunairudisha kwake, tunairudisha kwake, tunairudisha kwake.
sema miguu yote iliyo, sema
Afya iliyo shimoni, afya iliyo shimoni, afya iliyo shimoni, pesa zilizo shimoni, sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
shimoni, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
Sema kibofu kilicho shimoni,
Sema kibofu kilicho shimoni,
figo zilizo shimoni, Tumbo lililo shimoni,
Figo zilizo tumbo lililo shimoni,
kibofu kilicho shimoni, ini lililo shimoni, sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
kibofu ini lililo shimoni, sema njoo, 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 njoo.
Sema kila mashimo yaliyofukia viungo vyake, sema hata moyo ulio kwenye shimo tunaurudisha, tunauita, tunauita, njoo!
Yaliyo njoo.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Akili yako iliyo shimoni naiita sasa kwa jina la Yesu.
Akili yako
Akili yako, kichwa chako kilichoibiwa, kichwa chako kilichoibiwa mahali, nakiita kije, nakiita kije, kichwa chako kije, kichwa chako kije.
kichwa chako
Walioiba kichwa chako pamoja na akili,
walioiba kichwa chako pamoja na
kichwa chako kilicho kwenye shimo, wamezika akili yako, wamekifukia kichwa, ndio maana hujitambui.
kichwa chako
Wamefukia kichwa, ninakifukua hicho kichwa, narudisha kichwa chako. Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akili yako njoo, akili yako njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
akili yako njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Sema akili iliyo shimoni tunairudisha.
Sema akili
Sema yoyote yule aliyefukia akili yake kwenye mashimo ya ukoo, mashimo ya ukoo, mashimo ya familia, mashimo ya kichawi yaliyohifadhi akili yake, sema njoo.
yaliyo, sema njoo.
Haya, akili njoo.
Haya, akili njoo.
Naitoa akili yake
Naitoa akili yako
mahali mlipoifukia. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
4, 5, 6,
7. Haya, achia akili yake, achia akili yake, achia akili yake, achia akili yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
akili yake, akili yake, akili yake. Jina Yesu, jina Yesu.
Ninaita kila kilichojiweka shimoni,
Kila kilichojiweka shimoni,
ndoa iliyo kwenye shimo, ndoa iliyo kwenye shimo.
ndoa iliyo
Hebu wote sema ndoa iliyo shimoni njoo,
wote sema ndoa iliyo shimoni,
ndoa iliyo shimoni njoo.
ndoa iliyo shimoni,
Sema toka shimoni mjilie,
sema toka shimoni.
njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema uchumi ulio shimoni njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Sema akili ya watoto iliyo shimoni njoo kwa jina la Yesu. Sema mguu wake ulio kwenye shimo, sema mguu wake ulio kwenye shimo, sema tunaurudisha kutoka Singida.
Wake wake shimo, rudisha Singida, njoo, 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 njoo kwa jina Yesu.
Sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Sema akili yake iliyo kwenye shimo, sema akili yake, nyota yake, kibali chake kilicho kwenye shimo, uzao wake, ndoa yake iliyo kwenye shimo, sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Akili yake kwenye shimo, akili yake, nyota yake, kibali chake kilicho kwenye shimo, uzao wake, ndoa yake kwenye shimo, njoo, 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 njoo kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
Sema mume wake aliye shimoni, aliye shimoni, aliye shimoni, sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
Sema mume aliye shimoni, sema njoo, njoo kwa jina Yesu.
Rapapapapa
Pa pa pa
papa sakatapash.
pa pa saka pa pa.
Sakaparahash.
Rapapasaka.
Rekaparahatata. Rekaparahatateyaba.
Rekapapa.
Lekaparadaboshaparadaba.
Lekaparadabos.
Repapashatalababa.
Repapasata.
Rekapapaparata shakapa.
Rekapapa.
Rakapapaparakata shakata.
Rakapapa.
Rekapapapashatata.
Rekap.
Ibahanteke. Likoshantalia basata.
Liko.
Heraba kaparatosh.
Era.
Leko raba sheketete.
Leka.
Rapasotoria bahash. Le adahage. Sema masikio yake yaliyo kwenye shimo, yaliyoibiwa, asisikie fursa. Sema tunarudisha masikio yake.
Disha.
Njoo kwa jina la Yesu.
Oh.
Sema watoto wake walio kwenye mashimo, afya yake iliyo kwenye shimo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wake. Mashimo. Yake. Shimo. Njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Jina Yesu.
Sema nyota yake.